Kwa sijajua leo kwamba Yesu sio Mungu, nimejua zaidi ya miaka 40 iliyopita. Nilikuwa siisemi. Na nimejua kupitia maandiko, nimejua kupitia Biblia kwamba Yesu sio Mungu. Nimejua kupitia chuo cha Biblia ambacho nilisoma mwaka 86 Morogoro Bible College. Siko tayari kuendeleza ajenda hiyo. Naomba nisikize vizuri kwa makini, na ninasema bila kutafuna maneno, Yesu sio Mungu. Siongei mimi kwamba Yesu sio Mungu, naongea Biblia. Watu wengi Biblia mnaisoma kwa akili za mgando, miungu watatu sijui 10 ni ajenda ya wazungu zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo Biblia ukiisoma katika akili ambao wameprogram wazungu kupitia dini zao, utaelewa. Iko wazi kabisa. Maneno ya kwamba kuna Mungu watatu, yani mtu akwambia Yesu ni Mungu, tafsiri yake anakwenda mpaka mbele hajamaliza. Unajua Yesu alikuwa ndani ya Mungu Baba, Mungu Baba akajishika katika mwili. Hayo ni mambo yako wewe. Yesu amesema wazi bila kutafuna maneno, mimi na Baba tu wamoja. Huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Yesu sio malaika. Ukimwita Yesu malaika unakosea tena sana. Upate neno gani stahiki? Tukasema sio ni mwana wa Mungu, lakini Mungu hazai. Yesu hana DNA za nini? Za Mungu Baba. Hana. Mungu hazai kama unafikiri wewe. Wanafikiri Yesu alizaa kama vile ambaye yale anazaa watoto wake kule na mke wake. Mungu hazai wewe. Hayo ni matusi. Anasema katika Biblia hazai wala hajazaliwa wala hajaumbwa, kwa maana asili ya Yesu ni Mungu, lakini Mungu hatokani na Yesu, ila Yesu anatokana na Mungu. Hakusema Yesu kwamba mimi ni Mungu Baba, msikilizeni yeye. Yaani Yesu mmoja alisema hivi, huyu ambaye mnamtaka Mungu Baba ndio Mungu. Yesu sio Mungu. Mpe mtoto wa darasa la kwanza, mwambie soma, imeandikwa nini? Atakwambia Yesu anasema naenda kwa Baba. Baba wakujua yule nilipeleka na mimi Yesu. Inahitaji tafsiri ya askofu au ya mchungaji? Inahitaji mabishano? Ni yale aliyomzidi Yesu, alipiga magoti akaomba, Baba, kikombe kiniepuke. Anamtaka Baba Mungu wake kuna mbinguni. Nasema kuna nafsi tatu. Imeandikwa wapi Mungu nafsi tatu?